Kile kimewashinda wengine, usipojitolea zaidi ya hao wengine, kitakushinda. Kile kimekushinda kwa kutojitolea kitashinda watoto wako. I love the word they devoted themselves. Na kuombea Mungu neema ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye dawa ya mataifa, wewe ndiye chumvi, wewe ndiye nuru. Sasa taa ikishindwa na giza izime, inataka tutoe wapi nuru? Kenya Power iseme the darkness in this country is too dark to be illuminated. Wanataka tutoe wapi nuru? Solar company pia ziseme ile giza iko Kenya, sisi hatuwezi kutengeneza nuru. Watengenezaji wa mishumaa nao waseme ile giza imejaa Kenya, hatuwezi kutengeneza mishumaa ilete nuru. So wanataka Wakenya wafanye nini? Wanapewa Kenya suluhu ama shida? That is a Christian to you who cannot sacrifice enough to be used of God to bring a change. Hoja ya mwisho ambayo ningependa tujadili kutoka hapa ni hii. Huu mto unazidi kuenda kuleta miti kando kando yenye matunda ya barabara, alafu inaelekea mahali, inaelekea katika ziwa Araba, the Dead Sea. What is God telling us? Hata zile hali za maisha ambazo zilionekana zimekufa, kwa nguvu za Mungu zinaweza tena kuishi. A sea is called dead because it has got no outlets. Ziwa linaitwa ziwa Araba ama ziwa ambalo limekufa kwa sababu halipitishi maji. Bwana asifiwe. Si unajua maji yakisakama kwa eneo moja linapata wadudu na magonjwa na vitu vibaya, lazima yawe yanatiririka. Mito mingine ilete maji safi, hiyo iachilie maji chafu, ndivyo iwe mto ambao unahuisha maisha. Now this river is leading to the Dead Sea. Mto huu unaelekea Araba ambao ni mto wa chumvi, ulikufa. Hamna samaki, hamna viumbe, hata wewe huwezi kuogelea pale. How many salty lakes do you have in Kenya? Tuna mito ngapi kama Araba Kenya? Si mlifanya jiografia na wengine mlipata A kidato cha nne. Just mention one salt lake sea in Kenya. Moja.
Magadi.
Eh?
Magadi.
Lake Magadi, asante. At least najua sasa watu wanashika kile nasema. Bwana asifiwe. Ziwa Magadi ni mfano, hapawezi kuwa na mimea pale. Aquatic life is dead. That's what Araba was, that's what the Dead Sea is. Ndio inaitwa Dead Sea. Lakini tunaambiwa mto wa uzima ulipofika pale, pana jambo lilifanyika. Maisha ya mto wa uzima yalibadilisha Dead Sea ama Araba ikawa ziwa ya maji ya uhai. Mimea haingepatikana pale, ikawako. Samaki hawangepatikana pale, wakawako, wakapatikana. Alafu kukawa na wavuvi na nyavu zao wakifanya uvuvi. Child of God, Mungu anatuambia hivi, there is no situation known as dead with his power present.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hali iitwayo mfu palipo na nguvu za Bwana. Kama unaweza kuruhusu hayo maji yapande, yatoke kwa viweko, yaende kwa magoti, viunoni, shingoni, yakuzamishe ukaogelee. Bwana anasema hata hali ambazo ziitwazo mfu zimekufa, zilizikwa, zinaweza kuishi tena. Boma ambalo kulikuwa hakuna nuru kabisa, watu wanaweza chipuka wakawa watu.